Habari ya asubuhi mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya na usalama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Baada ya vijana wa Generation Z kumuunga mkono aliyekuwa waziri wa elimu Mheshimiwa Fred Matiang'i kung'ang'ania kiti cha urais pale mwaka wa 2027, sasa Fred Matiang'i amekuja na habari za kumshtua William Samoei Ruto akisema ya kwamba mwaka wa 2027 atakuwa kwa debe aking'ang'ania kile kiti cha urais, atakuwa mpinzani wa William Samoei Ruto. Na hii raundi, mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z wamesema kwamba watasimama na Fred Matiang'i, na kulingana na vile hizi ripoti zimeweza kuchapishwa siku ya leo zinasema ya kwamba former Interior CS Fred Matiang'i has laid the ground to run for the country's top seat in 2027. Mtazamaji, Fred Matiang'i anajiandaa hakuje kuchukua kiti cha urais kutoka kwa William Samoei Ruto mwaka wa 2027. The man who was considered super CS during the reign of retired President Uhuru has recruited a globally recognized firm to lobby for his prospects as the sixth president of Kenya. The Canadian-based Dickens and Madson will be paid 32 million to lobby the executive and or legislative branches of the governments of powerful nations, including US, UK, Japan, Kenya, and any other mutually agreed upon country or countries and intelligence organizations on Matiang'i's behalf. However, at the local level, Matiang'i will create a strategy for dealing with the formidable alliance between Ruto and opposition leader Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa Fred Matiang'i iwapo atarudi kung'ang'ania kile kiti cha urais hapa nchini Kenya, inamaanisha kwamba hatakuwa anapambana na muungano wa Raila pamoja na William Samoei Ruto. Lakini raundi hii mtazamaji wangu, vijana wa Generation Z wameapa ya kwamba watasimama na Fred Matiang'i na wanaonelea kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi bora kuongoza wa Kenya. Mtazamaji, nakuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi ripoti ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.